Mtu aliyebeba ufalme wa Mungu. Katika kitabu cha Wagalatia, za mtu aliyebeba ufalme wa Mungu, maana sifa za mtu aliye mtakatifu akati pale pa juu palipoinuka, sura ya 5 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi, na juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo mtu aliyebeba ufalme wa Mungu, mtu ambaye ni mtakatifu, lazima awe ni mtu mwema, mwenye upendo, mwaminifu, ambaye hana hasira, ambaye hana ugomvi na watu, anaishi vizuri na watu wote, siku zote, kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizo ni sifa za mtu aliye mtakatifu. Sifa hizo lazima sasa ziwe ndani yako wewe uliye mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyebeba utakatifu lazima awe na furaha kila wakati, lazima awe na furaha siku zote, lazima awe na upendo siku zote, lazima awe mwaminifu.